Mmoja wa wazee wa Yanga, basi la wazee wa Yanga Kigali. Nachotaka kukizungumza muda huu hapa ni swala moja dogo au kubwa. Nafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, radio, online, TV, online. Asilimia kubwa wanazungumzia kuiponda na kuikashifu Yanga kwa kila tendo ambalo Yanga inafanya. Lakini muda wote tu nimekuwa kimya nikijaribu kufuatilia nijue ni nini sababu za msingi za hawa watu, lakini nakuja kukuta ni chuki ya maendeleo ambayo Yanga imefikia. Lakini hawa watu ambao wanaichukia Yanga sasa kwa maendeleo wanasahau kabisa kwamba karibu misimu minne mitano ya nyuma Yanga ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana, na hao wanaochukia sasa wao walikuwa kwenye furaha kubwa mno. Lakini Yanga haikufanya hujuma zozote kuhujumu timu iliyokuwa bora kwa kuchukua mfululizo makombe manne, bali Yanga ilijifunza nini cha kufanya ili iweze kujikwamua kutoka hapo tulipo na kufika mbali zaidi. Kwanza katika kuwapongeza wanayanga, tuchukulie mfano wa miaka minne ambayo Simba amechukua ubingwa wa nchi mfululizo, na Yanga alikuwa mfululizo anamaliza nafasi ya pili. Tujaribu tu kuliweka wazi hili swala ambalo watu wengi wanafikiria sivyo ndivyo. Yanga ilikuwa haina pesa, inatembeza bakuli uwanjani na kila mtu alishuhudia hilo. Wana Yanga tulichanga jukwaani, bakuli likipita na kudumbukiza elfu, 2,000 kuichangia Yanga, lakini tulimaliza nafasi ya pili kwa miaka minne. Nyuma yetu kulikuwa kuna timu inamaliza nafasi ya tatu kwa pesa, ina pesa, ina uwanja wake, ina facilities zote bora, Azam Sports Club. Kwa hiyo hapa tuwekani sawa, watu wasifikiri kwamba pesa inacheza mpira tu peke yake, bali na uwezo, kwamba pamoja na Yanga kupitisha bakuli bado wachezaji waliokuwa inawachukua uwezo walikuwa nao kuliko hawa matajiri wenye pesa wakawa wanamaliza nafasi ya tatu. Sasa leo neema Yanga imeingia, kuna viongozi bora tumewapata, viongozi vijana wenye akili zilizotulia, wasiokuwa na mawazo ya mchanganyiko. Wazo lao wameliweka kwenye Yanga na Yanga imekuwa kwao. Wanaongoza timu vizuri, matunda tunayaona, na wanayanga wote sasa tuna haki ya kujidai barabarani kwa kila njia, kwa sababu ya uongozi bora tulionao. Kiongozi sio kufoka, kiongozi sio kufunga mlango, kubamiza na wafanyakazi wa kuogopa, wakikuona wakae kimya, waingize miguu kichwa chini ya meza kwamba bwana bosi kaingia. No, kiongozi ni mbunifu. Utakuwa kiongozi bora ukiwa mbunifu, kwamba unabuni hivi, unabuni hivi, unabuni hivi, unabuni hivi. Sasa kuna viongozi mimi sijui niwaite kama ni viongozi wapumbavu au sijui niwaiteje. Wao wanabuni propaganda, wako tayari kutoa pesa kuwapa watu mashabiki wa Simba, itukaneni Yanga, media mbalimbali zitukaneni Yanga, zikashifuni hivi hivi. Sasa nafikiri tumefika mahali kama wanayanga sasa tuanze kuendana na majibu sahihi ya yoyote yule anayeichafua Yanga. Ziko klipu nyingi sana Ambazo ukizifuatilia hizi clip utagundua kabisa kwamba hizi media ni za kutengenezwa, hizi ni media zilizopewa pesa. Mojawapo ya kwanza nitaitaja ni Bato TV. Bato TV kwa 99% inawahoji watu wa Simba tu, na kawaida ya waandishi wa habari au kanuni zao waandishi wa habari, moja ni kubalance hii habari. Unamsikiliza huyu na baadaye unamsikiliza huyu, lakini katika kuwasikiliza hao unaowahoji, kwanza wewe mwenyewe mwandishi wa habari uwe na kichwa kilichokamilika kwamba huyu ninayemhoji ana upeo gani wa kulielewa lile ninalomhoji. So kurupuka tu unahoji hovyo tu, sijui hivi, kufurahisha yale ambayo wewe mwandishi wa habari unategemea kuyafanya au ndio lengo lako kuyafanya. Bato TV walimhoji Kisugu. Kisugu akasema kwamba Yanga hawezi kuingia robo finali ya klabu bingwa Afrika, na akatoa ufafanuzi kabisa kwamba National Ahli watakuwa wa kwanza, Belouizdad watakuwa wa pili, hawa watu wa Medeama watakuwa watatu, na wanne atakuwa Yanga kwenye grupu na atapata pointi 1. Sasa ili kubalance hizi taarifa, Bato TV itakiwa warudi tena kwa Kisugu, Yanga amequalify, amekwenda robo finali, na wewe ulituambia Yanga atamaliza la vipi hapa? Lakini lengo la Bato TV ni Yanga kishatukanwa, Yanga kishadhalilishwa, basi hakuna haja tena ya kufuatilia hilo. Lakini yuko mpumbavu mwingine, nafikiri shauri ya ule unene wake umepunguza na akili kichwani hakuna. Unajua unene unaitakiwa uwe balance, usiwe mnene juu chini huna miguu. Hiyo ni shida. Aliweka nyumba iwapo Simba atafungwa tena na Yanga kwa mara ya pili, lakini Simba amefungwa mara ya pili, TV haijarudi kumhoji, bwana, ulituambia utatoa nyumba, twende tukatoe nyumba. Uwaonyeshe watu ambao walisikia mwanzo zile kelele zake kwamba sasa zimetimia, nyumba hii anakabidhi. Hakuna. Lengo ni kuichafua Yanga, ishachafuliwa basi. Mtu mwingine amezungumza kabisa, anasema ikiwa Yanga atamfunga Simba au atachukua ubingwa, atatoa milioni 1 kumpa injinia. Sasa wewe unajaribu kujiuliza, yani unashindwa kuelewa hivi vyombo vya habari vinawezaje kuwahoji watu wapumbavu wasiokuwa na habari za msingi? Mimi nafikiria kwamba jambo zuri ni kwamba wewe kama Simba then izungumzie timu yako kama Simba. Na jaribu sana kufuatilia, sioni interview nyingi za watu wa Yanga kama wa Simba wanavyoibomoa Yanga, sioni. Nafikiri kwa sababu Yanga wanajielewa, Yanga ni watu wanaofahamu nini cha kufanya, ndio maana hawana shida sana sana na mambo haya, kwa sababu timu yao tayari iko vizuri. Sasa tufike mahali kuna Watanzania wengine ambao wao ni wapenzi wa mpira tu, lakini hawako Yanga, hawako Simba, hawako nini, ila ni mpira tu wanaupenda. Yoyote yule anayecheza mpira mzuri anapenda. Sasa hawa wasichanganywe vichwa kwa maneno ya propaganda hivi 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 hivi. Mimi nafikiri turudi nyuma. Vijana hawa sasa ambao ni waandishi wa habari, nafikiri wengi walikuwa hawajazaliwa, na kama wapo wengine wamejikazakaza kuwepo mpaka sasa hivi, watakuwa walikuwa wadogo. Mwalimu Nyerere nafikiri miaka ya 70 hivi kuja 80, kama na kumbukumbu nzuri, aliwahi kutoa hotuba moja nzuri sana. Alisema hivi: tuliunda idara ya maelezo ya habari ili tupate habari, matokeo yake tunapata uchafuzi wa habari.
Hii hotuba mi huwa naifikiria mpaka kufika hivi sasa, na mara nyingi huwa najaribu kufuatilia zile hotuba za zamani za Nyerere na alichokuwa anazungumza. Kuna vitu vingine vinatokea sasa. Huu upumbavu wa waandishi wa habari uko sasa, hawajengi taswira nzuri ambayo vyombo vyao hivi vya habari sasa hivi vinajulikana karibuni sehemu kubwa ya dunia kwa mtandao wa kisasa huu ulivyo. Lakini kuko watu baadhi ya nchi zingine wanajua Kiswahili, lakini wanashangazwa na yale mambo ambayo sisi wenyewe tunashangaa. Badala ya kujipa umoja tunazidi kujitenga sisi wenyewe. Je, huu mchezo wa mpira utaendeleaje unavyofikiria wewe? Wewe unafikiri kama Yanga kuna umuhimu sasa hivi na sisi kutengeneza chombo chetu kitakachokuwa sasa kinapambana na waharibifu hawa wanaoharibu. Tutatengeneza chombo kizuri tu, tutakuwa na lugha zaidi ya tatu. Tutakuwa na Kiswahili, tutakuwa na Kifaransa, tutakuwa na Kiingereza. Dunia nzima hii iweze kuijua sasa Yanga inaendaje. Anayejua Kifaransa atatuelewa, anayejua Kiingereza anatuelewa, na atakayejua Kiswahili atatuelewa. Lakini tumeanza kuchoka na propaganda za kuichafua Yanga nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga sasa hivi inazungumziwa sehemu kubwa ya dunia kutokana na goli moja tu la Aziz Ki. Kama kuna mtu ana kumbukumbu, kuna goli liliwahi kuzungumzwa na dunia kama hili la Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns, aniwekee klipu hapa nionyeshe kwamba hili goli lilizungumzwa dunia nzima. Kwa hiyo tunafikiria vitu vingi sana sasa hivi kuanzisha hichi tunachotaka kukianzisha, kuhakikisha tunajibu mapigo ya wanaoidhalilisha Yanga. Nafikiri mpaka hapo naanza kuwaweka sawa mkayo. Msubiri mkao mzuri sasa utafata. Kila klipu iliyo ikashifu Yanga tutaijibu moja baada ya nyingine. Nitoe tu mfano, juzi nimepitia pitia hapa kwenye mtandao kwa haraka haraka, nimekuta klipu moja ya Jemedari Saidi anasema rais wa Yanga hajiheshimu, hana heshima, mavazi yake anavaa kama kijana, sijui kama nini. Hasa si nashindwa kumwelewa Jemedari Saidi haswa maana yake ilikuwa nini. Heshima ya mtu sio tu inajengwa na mavazi peke yake. Heshima ya mtu inajengwa na vitu vingi. Mazungumzo, kauli yako wewe mwenyewe inaweza ikakuondoa kwenye heshima, hata kama unavaa suti. Hata kama unavaa suti. Labda tu niseme kwa kifupi, na kumbukumbu nzuri sana, Jemedari Saidi amefundishwa kuvaa na Haji Manara. Baada ya Haji Manara kumtukana vile vikanzu kanzu vyake alivyokuwa anavaa vina msingi, ndo alijifunza kuvaa vizuri. Sasa anaposema kiongozi wa Yanga kwa jina kama rais, alipashwa ajitenge na mavazi ya kihuni hayo kwenye heshima. Hem, tuangalie hapa, huyu ni rais wa heshima, ana mavazi gani ya heshima? Au jemedari urais wa heshima, ni mavazi ya heshima kwa rais yako kwenye Yanga tu? Hajaangalia klabu ya Simba na yenyewe ina watu gani ambao hawavai kiheshima. Huyu si ndo rais wao wa heshima huyu? Imekuwaje kavaa hivi? Sasa tukae tu mkao wa kula wana Yanga, tunaanza vizuri kuitetea timu yetu ya Yanga kwa kashfa zote ambazo zimetolewa na vyombo vyote mbalimbali vya habari, wakiwemo watu. Najua propaganda ni kitu kibaya sana na kinazuia sana maendeleo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kucheza na akili zenu nyinyi na bado mkamshangilia na mkumuona mjinga, kumbe nyinyi ndio anawaona nyinyi wajinga. Nitatoa mfano mmoja wa huyo anaitwa K Mziwanda. Alisema kabisa mahali yake yeye Ni Simba kucheza nusu fainali. Ikiwa Simba atacheza nusu fainali, yeye siku hiyo hiyo ataolewa. Amezungumza hichi kitu akiwa anajua kwamba Simba haitafika nusu fainali. Sasa leo huyo alosema Simba ikiingia tu nusu fainali tu mimi naolewa, ndio yeye huyo anakubali sasa timu yao ni mbovu. Ina maana huu ubovu wa hii timu kaijua sasa, hakuijua wakati anatoa ahadi ya kuolewa Simba inapoingia nusu fainali. Tuwe makini, TV hizi tuziangalie kwa upendo, lakini sisi tunakuja sasa kusafisha. Tutatoa uchafu wote and then tutaanza kuweka mambo sawa na mtaona tutakavyokwenda. Asanteni sana.